Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo nimewatengenezea pudding rahisi sana kufanya na ni tamu sana na ni nzuri sana. Kuwa na mimi uangalie hii pudding yangu nitakayoifanya. Nimetengeneza tu kama masahara simple tu, lakini nikaona niwaletee na wenzangu, mnaweza mkaipenda. Nimetumia vikombe vitatu vya maziwa, nimeweka katika jiko langu, kwa hiyo nitayakoroga maziwa hayo na kuyachemsha mpaka yatakapochemka mpaka yakavimba yakawa kama hivyo. Halafu nimechukua unga wa cornflour vijiko vitatu, lakini usijaze sana. Unaweza kutumia vijiko vitatu ama viwili, viwili vilivyojaa ama vitatu vilivyokuwa havijajaa. Ukatia na maji kidogo, halafu ukatia katika maziwa yako. Lakini hapo mimi nilichemka, nilitumia huo mchapo mlaini, ilibidi nibadilishe nitumie mwingine. Kwa hiyo kama utachukua mchapo ama mwiko, basi ufanye haraka haraka sana hapo na usiachie mkono hata kidogo, mwanzo mpaka mwisho unapoipika. Nilichukua na unga wa kokoa, nikatia vijiko viwili, nikatia maji kidogo, nikachanganya. Kwa hiyo hapo ilibidi nizime jiko kidogo, kwa sababu ilikuwa tayari ushakuwa umeganda na umekuwa mzito sana kama unavyoona hapo. Sasa baadaye ikabidi nibadilishe mchapo mwingine. Ndo huo hapo nimebadilisha, nikaipiga sana na nikaweka moto mdogo mdogo, ikaiva kama dakika 3. Kwa hiyo hapo iko tayari kama unavyoiona, ni simple kabisa yani. Baada ya hapo nikachukua bakuli langu nikalipaka mafuta. Unaweza kuchukua chombo chochote ukatia. Yani hii nimesema tu niwaletee, ni simple na ni video ambayo simple kabisa, ni rahisi kufanya kama mtu atakuwa amependa. Hii tena kwa watoto wanapenda sana. Utaitengeneza hii baada ya kufutari, basi we mwenyewe nakuambia utaipenda. Mimi watoto wangu wameipenda sana na nimeona na nyinyi niwaletee. Unaweza ukaila peke yako hii, mashallah. Nilitia katika freezer na ikaganda, na inatakiwa igande sana, lakini mimi nilifanyia haraka, nimesimamiwa hapo, watoto wanaitaka. Nikamwagia na chocolate kidogo, hiyo nimechukua chocolate nikaiparapara, alafu nikaimwagia mwagia ule unga wake, nikaikatakata na vipande nikaitia. Kwa hiyo hiyo pia si lazima kuweka, lakini unaweza, yani haina mambo mengi. Sorry, nilisahau kuambia nilitia na sukari, nilitumia vijiko vitatu vya sukari. Unaweza ukaionja kama ukaangalia sukari kiasi chako ambacho wewe mwenyewe utapenda. Ni nzuri kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kufutari hii ukaifanya ikawa ndo dessert yako na ukawatengenezea watoto. Ni rahisi sana kufanya yani. Basi hapo imeganda kiasi, nitakatakata vipande vipande, kila mtu nitamtilia katika kibakuli chake. Umeona? Katika sukari unaweza ukamwita mtoto ukamwambia tizama testi. Unajua watoto wanapenda sukari. Kwa hiyo wakikwambia hizo okay, basi utawatilia na utaichanganya vizuri kama nilivyosema. Yaani sikutaka kuitia hii, lakini kaona bora niwaletee na wenzangu ili na nyie mpate kufaidika. Unaona mimi naitoa hapo, haikuganda vizuri, lakini inakuwa inaganda hii. Ni tamu tamu sana wapenzi. Yaani wewe unaamka tu asubuhi unatengeneza dessert yako mpaka ikifika magharibi hii yani imeganda vizuri, lakini mimi nilifanya masaa 2 tu hapo, haikuweza kuganda. Kama unavyoona kwenye kibakuli hapo, ina testi nzuri na ni tamu sana. Basi kama hujawahi kusubscribe, please usiache kusubscribe. Asanteni sana.